Serikali ya awamu ya tano ikiwa katika mkakati wa kupambana na anguko la uchumi hapa nchini imeshauriwa kuongeza juhudi kuhakikisha inapunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kutonunulia mafuta ya kupikia kutoka nje ya nchi. Badala yake wakabiliane na changamoto za kuboresha viwanda na zao la ufuta ili kudumisha uchumi hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Jimmy Mengele.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kuwasilisha utafiti wa mradi wa usalama wa chakula, mkurugenzi wa Baraza la Kilimo na Wafugaji Janet Bitegeko amesema changamoto ya viwanda vya kusindika mafuta ikifanyiwa kazi itaweza kupunguza asilimia 70 ya mafuta hapa nchini kuagizwa kutoka nje ya nchi, ikiwa ni juhudi za serikali ya awamu ya tano kuboresha viwanda hapa nchini.
Serikali vile vile iliweka kodi, lakini baadaye ikaiondoa. Kuzuia, yani ni kwamba unazuia mafuta ambayo yanatoka nje yasiingie mengi. Maana tukisema azuie kabisa hatutaweza, kwa sababu hatujaweza kama nchi kuzalisha mafuta ama kuzalisha mbegu ambayo inatutosheleza mahitaji yetu.
Nalo swala la kwanza ni swala la mbegu za alizeti, na inafahamika wazi kwamba nchi inaagiza mafuta ya kula kutoka nje na ni sehemu, ni kama bidhaa ya nne kulinganisha na thamani ya vitu ambavyo tunaagiza kutoka nje, ukiondoa mafuta ya kuendesha magari na magari tunayoingiza nchini.
Kwa upande wao, wadau wa mafuta wameomba kubadilishwa kwa mfumo wa uboreshaji wa viwanda utakaoendana na kasi ya kufunguliwa kwa viwanda vingi, huku mtafiti kiongozi wa zao la ufuta Bwana Omar Mponda amekiri mbegu ya alizeti inayotumika iendane na hali ya hewa na inashindwa kuzalisha kwa tija, huku akidai ndani ya miaka 2 ijayo wataingiza mbegu mpya ya alizeti yenye ubora unaoendana na hali ya hewa katika mikoa ya Dodoma na Singida ambao ndio wazalishaji wakubwa wa alizeti.
Sisi tunasikia, tunaambiwa tu bwana, serikali inaenda kwenye viwanda, lakini hatujaona yani kivitendo kwamba serikali yani ni siasa majukwaani, maneno majukwaani tu na kwenye TV na kwenye habari, serikali ya viwanda inawezekana, Tanzania ya viwanda inawezekana, lakini wale wenye viwanda wenyewe tunalia. Kwa sababu gani? Tayari kuna mabadiliko makubwa sana, kodi zimeongezewa, imekuwa nyingi, mazingira yani ni utata mtupu.
Sasa hivi wengi wanaizalisha hapa Tanzania na makampuni mengi ambayo wanazalisha mbegu za alizeti wanatumia Record. Sasa lengo letu kama taifa kwanza tunataka kuwabadilishia mbegu, kwa sababu walio wengi walikuwa wanalalamika kwamba mbegu hii ya Record haizai vizuri, inakuwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo sasa hivi kuna mbegu nyingine kama aina kama tatu hivi ambazo zipo kwenye pipeline.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.